Kuongea leo siko vizuri.
Kama mnafanya hivi
Kila siku na hapa ushirikiano. Leo tutaongea negative. Nyewe waandishi mmeona pale kuhusu supu?
tuongea negative.
Sisi kuongea siko vizuri.
Chuma na kutafuta
Mjinga nini?
Ahmed Ali umewasiliana naye?
Hajapost chochote. Hasiwezi kuwasiliana naye mimi.
Anaweza akanywa sumu.
Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu.
Uja
Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema.
leo hii.
Jana niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari. Nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy.
Huku una furaha.
Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho wote hata posti kitu leo mpaka kesho.
Magoli amesema anaongea.
Hamtaona post. Aongee aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea.
Posti jana. Ataenda mpaka Gine.
Ah, Gine mtu anajua nauli ya Gine kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga. Yaani bila refari hamkuwa na uwezo wa kuwafunga wanavyoamini.
Ndio tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wakati awe Ahmed Ali, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa. Iende Bunju.
Ipelekwe Bunju kule kule kwao.
Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube. Wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni. Unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama, anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji
Mawasili ni nani? Kwenye ile picha alikuwa anaonekana?
wao anamuingiza Kijiji. Eti Kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe?
Kijili.
Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie. Waambieni wawaambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi.
Kuhusu nini semaji?
Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. So waambieni wawaambie na watasema hii dukuduku lokaa hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana.
Ipo siku wataongea.
Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano.
Kuliko ile.
1 na 5 bora 1.
Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapo tumewapa kap.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 ametotoka.
Wewe si nikwambie? Nikwambie eh? Tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa ahadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano.
Mfululizo.
Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina karibu pointi 4 au 5, zimekuwa 5.
Zimekuwa 5.
Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana na nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah. Tulia baba.
Dalili ushaziona semaji?
Dalili zimeshaonekanika tangu jana.
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sisikii kuongea sana.
Ishu ya bango vipi uliahidi jana?
Taongea negative kuhusu nyama zangu hapa.
Ishu ya bango vipi imekaaje?
Bango lipo.
Lipo?
Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa, tarehe 26 tuna mechi Arusha.
Ndio.
Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar, mechi na Singida.
Kwa hiyo kwenye
Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar.
ya Zanzibar.
Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar wote wa Zanzibar. Exclusive. Hiyo exclusive ni hapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Na leo makamu
Ya wanaume imetiki ile dua.
Dua
Ile dua siku moja kabla ya mechi.
sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnawahoji nyinyi kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
uliposti ile ya Kisugu, uliposti video ya Kisugu status semaji.
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Udadadeki. Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Tuone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani.
Si kuongea.
Sisikii kuongea, nitaongea negative.
Ataongea negative.
Ataongea nini?
Wewe mjinga nini wewe?
Negative.
Enjoy. Hivi kile kibao kikufika kile?
Unaona kuna kibao kilipita gap.
Tumuulize Jadu semaji.
Nikawa sina karibu pointi 4 au 5, zimekuwa 5.
Zimekuwa 5.
Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
Tulia baba.
Dalili ushaziona semaji?
Dalili zimeshaonekana tangu jana.
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sisikii kuongea sana.
Ishu ya bango vipi uliahidi jana?
Taongea negative kuhusu nyama zangu.
Ishu ya bango vipi imekaaje?
Bango lipo.
Lipo?
Hatuachi kitu.
Haichukui nafasi ya daktari kwenye bango.
Na niwaambie sasa. Tarehe 26 tuna mechi Arusha.
Ndio.
Tuna supu nyingine Arusha. Tuna supu nyingine Zanzibar. Mechi na Singida.
Kwa hiyo kwenye
Kwa hiyo kuna supu tatu zinafuatana. Kuna supu hii, kuna supu ya Arusha na kuna supu ya Zanzibar.
ya Zanzibar.
Supu ya Arusha itasimamiwa na mratibu wetu na wanachama wa Yanga. Supu ya Zanzibar ipo chini ya Vice President Arafat Haji. Tutakunywa supu Zanzibar, wote wa Zanzibar.
Exclusive.
Hiyo exclusive ni hapa. Kuna supu Arusha, kuna supu Zanzibar.
Na leo makamu
Ya watu imetika ile dua.
Dua gani?
Ile dua siku moja kabla ya mechi.
Sisi tumewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba dua. Wao wanawekeza kwa mizimu. Mlikuwa mnawahoji nyinyi kutaka Mungu wakawa wanasema mechi hii tunaicheza Kiswahili, ndio Uswahili ndio huu.
uliposti ile ya Kisugu, uliposti video ya Kisugu status semaji.
Oh, mechi hii tunaicheza Kiswahili ndio huu Uswahili huu. Dada Deki, Uswahili ndio huu wameuona huu. Sasa hizo wamepoteana. Kila mtu anamtegea mwenzake. Anza kuposti wewe. Uone mashabiki watasemaje. Leo siko vizuri jamani.
Si kuongea.
Sisikii kuongea, nitaongea negative.
Ataongea negative.
Ataongea nini?
Wewe mjinga nini wewe?
Negative.
Enjoy. Hivi kile kibao kikufika kile? Unaona kuna kibao kilipita.
Tumuulize Jadu semaji. Kilikuwa cha Jadu. Alikuwa Jadu.
Alipitishwa kibao wewe mjinga nini? Tuache hasira. Huu mchezo hautaki hasira. Huu mchezo hautaki tuwe na subra.
Makamu anasema
Wewe ukijua huku wenzako wanajua huku. Kwa hiyo acha hasira. Twende taratibu. Taratibu. Hamna hasira.
semaji. Vice anasema hii supu ya leo bado inakumbushia zile tano, ni kama mnaendelea kuwachoma.
Ndio anasema supu ilianzia kwenye 5. Lakini leo supu ya leo ni tamu sana kwa sababu imewauma sana. Supu ya 5 kwa tulikuwa tunawanyanyasa.
Sana.
Hii ya leo tumewaumiza. Yaani wamechukia mno, kwa ndio utamu wa supu ulivyokolea.
Wana hasira.
Wanaposti wana Yanga wanasema tuamke tuendelee kuwasimanga.
Sisikii kuongea.
Kweli semaji?
Wiki yote ni wiki ya masimango. Mfano kesho tuna Jumanne tuna mechi ya Mazi. Kabla ya mechi masaa mawili kabla tutakuwa tunawasimanga tu makolo majukwani. Kabla ya mechi JKT.
Mnawasimanga.
Tutakuwa tunawahi uwanjani kwenda kuwasimanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga Jumanne tuwai Azam Complex masaa mawili ya masimango. Kama una bango, una ujumbe njoo nao wa kusema, njoo useme tu.